أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أيها الحضور الكرام، خصوصا بدءا بضيفنا الرسمي الأخ العزيز Godwin Gondwe، مسؤول منطقة كينوندوني، والذي ينوب عن مفتي الجمهورية شيخ أبو بكر بن زبير بن علي، مشايخ المحافظات ومتكلميهم شيخ مصطفى، سماحة الشيخ محمود الشاذلي، الأستاذ العزيز شيخ أحمد كيكومبي، وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. ألم نشرح لك صدرك. طبعا kwanza tunayo furaha kubwa na furaha nzito ya kuweza kukusanyika kwenye mazazi ya bwana mkubwa huyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tunayo furaha kubwa ya kuweza kukaa meza moja, ya kuweza kukaa jamvi moja, watu ambao Mungu wao ni mmoja, mtume wao ni mmoja, kibla chao ni kimoja, na nguzo za dini yao ni moja. Kilichowakusanya ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni fahari kubwa. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya Maulid, ambayo bila shaka ndiyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Uislamu ni dini ya amani, umoja na mshikamano. Maneno haya ya kwamba dini hii ya Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya umoja na ushikamano na mshikamano, ndiyo akhlaqi na maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ambayo samahatu Sheikh ameyagusia muda mfupi hapa. Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali alisifiwa kwa nguvu kubwa ya kwamba ana tabia za kupindukia, tabia zake hazina mfano. Basi katika hizo tabia zake ambazo hazina mfano, na leo ni tunu kubwa ya ulimwengu, ni tabia ya kulingania kwake amani, ni tabia ya kulingania kwake umoja, ni tabia ya kulingania kwake mshikamano. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika tabia yake hiyo, alipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba pale alipokuwa anaishi, napo ni mji wa Makka, hata kama ni kwa kushirikiana na watu waliokuwa wanaabudu masanamu, lakini alihakikisha Makka ina tabia ya amani, Makka ina tabia ya kukaa vizuri, Makka ina tabia ya watu kuelewana. Vikao hivi vyenye ukubwa kama huu vinavyowakusanya watu ambao asili yao ni moja, basi wamuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu alimkunjua kifua chake, Mwenyezi Mungu alikikundua kifua chake, Mwenyezi Mungu alikifanya kipana kifua chake, kikawa kinawavumilia wengine, kikawa kinawavumilia watu wenye rai tofauti, watu wenye mitazamo tofauti. Hakushindwa kujenga amani, hakushindwa kuwa na tabia ya kutengeneza maelewano pamoja na watu wenye rai tofauti na mitazamo tofauti. Ndugu zangu wapendwa, ukijaribu kuangalia tabia ya Bwana Mtume kutahammal, tabia ya Bwana Mtume kuvumilia, alam nashrah laka sadrak, tabia hiyo ndiyo inayopelekea mtu akawa na nur, ndiyo inayopelekea mtu akawa ana tabia ya kuweza siku zote kuhubiri mahusiano mazuri, siku zote kuhubiri watu kukaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kifua kinapokuwa kipana kinakuwa na nur. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Allahu akbar. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Kama Mungu atakupa taufiq, kifua chako kitakuwa ni kifua kilichobeba misingi ya Uislamu, misingi ya tabia za Kiislamu, utambue ya kwamba utakuwa na nuru ya Mungu, na ukiwa na nuru ya Mungu utakuwa unahubiri amani, utakuwa unahubiri watu kukaa vizuri, utakuwa unahubiri watu kuto kuvutana. Lakini si hivyo tu, ukiangalia kazi za mitume, ukimuangalia Nuh, ukimuangalia Ibrahim, ukimuangalia Sayyiduna Muhammad, Qur'ani imewazungumza watu hao katika aya mbalimbali. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun. Zote ni aya zikiishiria kwamba kazi za mitume, maadili ya mitume yalikuwa ni kuwalingania watu wote wenye rai tofauti na mitazamo tofauti kukaa vizuri na kukaa pamoja. Lakini vile vile katika maadili mema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni maadili yake ya kulingania umoja, ni maadili yake ya kulingania watu kukaa kitu kimoja, wawe ni watu wa madhehebu moja, wawe ni watu wa dini moja, lakini wawe ni watu ambao wanakusanywa na jambo fulani. Watu hao wana haki ya kuwa kitu kimoja. Maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ndiyo yaliyowaleta karibu Ausi na Khazraji, likatengenezeka gurupu likaitwa ni watu waliomnusuru Mtume Muhammad. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya maadili ya kulingania amani, na maadili ya kulingania umoja. Mungu akalitaja jambo la umoja na mshikamano na maelewano, akalisemaje? Akasema ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kama kuna tunu kubwa ya taifa, kama tuna tunu kubwa, kama kuna jambo zito Watanzania wanalitaka na Watanzania ni muhimu kwao mno, hakuna kama akhlaqi na maadili ya Mtume Muhammad, hususan malezi yake na maadili yake ya kulingania amani, watu kukaa vizuri, maadili yake ya kulingania umoja. Neema iliyoje, fahari iliyoje, uzito wa jambo ulioje! Hadhara kama hii iliyowakusanya watu ambao wana twarika tofauti, ambao wana madhhab tofauti, lakini kwa sababu ni wafuasi wa Mtume Muhammad, kwa sababu wameathirika na maadili ya Mtume Muhammad, watu hawa wamekuwa leo ni ndugu, wamemswalia Mtume pamoja, wamepiga goti pamoja, wametamayul pamoja, wameimba kasida pamoja. Ndugu zangu, ni fahari kubwa. Tusiwasikilize watu wa aina yoyote wanayotaka kuondoa fahari hii tuliyokuwa nayo, tasamuhu hii, kuvumiliana huku tulikokuwa nako katika ardhi ya Tanzania. Tusimsikilize yoyote na vyovyote awavyo kutaka kutugawanyisha kwa fikra tofauti, kwa maneno ya kitoto. Jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo zito na ni jambo adhimu. Ndugu zangu, jambo hili la mshikamano, jambo hili la amani na umoja ndiyo akhlaqi kubwa na ndiyo maadili mema na maadili makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mkusanyiko huu na kwa baraka za kasida zilizosomwa hapa za kumsifu Mtume Muhammad na kwa baraka za furaha hii iliyokuwa kwenye vinywa vyetu kwa kumsifu Mtume Muhammad, namuomba Mwenyezi Mungu azidishe umoja na mshikamano na upendo kati yetu Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, yoyote ambaye anataka kutugawa, anataka kutufanya ni makundi, anataka kutufanya ni vikundi vikundi, Mwenyezi Mungu fikra zake na harakati zake zisifanikiwe katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mkusanyiko huu mkubwa, Tanzania yetu hii iendelee hivi hivi kuwa ni kisiwa cha amani, mahala pa watu wanapopendana, mahala pa mshikamano na watu wanaoelewana vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye anatukusudia kwa shari na ubaya ili atugawanye, Mwenyezi Mungu mtu huyu asifanikiwe. Lakini vile vile mama yetu na mkuu wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania tabia za Mtume Muhammad na kupigania maadili mema na kupigania amani, umoja na mshikamano, Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia. Lakini vile vile amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Baada ya kuyasema hayo, naomba nimnyanyue kwenu mwakilishi wa waziri mkuu ambaye tulikuwa tuwe naye hapa, lakini hakutuacha hivi hivi, akatuletea mtu ambaye atasimama mahala pake, naye ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Godwin. Namuomba aje azungumze na hadhira hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mheshimiwa, karibu sana.